Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho Miss P akiwa pamoja na mzee mzima Oga Obinna wameweza kureveal pale kwenye ukurasa wao wa social media. Na hii ni baada ya hawa wawili kuonekana pamoja kwenye interview pale ambapo walionekana kuna venye ambavyo wanakaa wapenzi kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wakishikana shikana pale na wakawa kwamba wanaonekana kuna chemistry fulani ambayo imeweza kudevelop pale, so watu wakawa wanataka kujua kuna nini kati ya Oga Obinna na Miss P, kwa sababu pale kwenye interview ambayo walifanya pale kuna venye ambavyo Miss P alionekana akimkatia Oga Obinna, yani kujaribu kumuingiza box pale. Na kabla tuweze kuangalia that, wacha tuangalie ni nini ambayo Oga Obinna na Miss P wameweza kudiscuss pale. Miss P ameenda mbele na kuachilia video fulani wakiwa na Oga Obinna, ambapo Oga Obinna alionekana akila nyama pale na Miss P alikuwa akimpea massage pale kwenye shoulder pale, na akaweza kuachilia ujumbe fulani ambao umekuwa very controversial na ambao unaashiria kwamba hawa wawili ni wapenzi. Na kwenye ujumbe Miss P aliweza kuachilia na kusema kupenda na kupendwa, yaani anasema kwamba amempenda Oga Obinna na Oga Obinna amempenda Baka, yaani wao ni wapenzi hivi sasa, na itakuwa pigo kubwa sana kwa Willy Paul ambaye hapo awali alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanadada, na ikawa kwamba their breakup ilikuwa very ugly, na hata ikapelekea huyu Miss P kwenda mbele na kumkashifu Willy Paul eti aliweza kumforce katika kimapenzi, yani allegedly pale, na ikaweza kupelekea Miss P akawa ametoka pale Saldido Studios na akawa kwamba asikiki tena, na aliweza kuchipuka a few weeks ago kwenye interview na Oga Obinna ambapo aliweza kuonekana akimkatia Oga Obinna life life pale, na baadaye tukaona waliweza ku have some photo shoots ambazo zilionyesha kwamba kuna something ambayo ilikuwa ina develop pale. Na kama hukuweza kuona interview yenyewe, wacha nikuwekea bit of it pale kabla tuweze kuendelea na mbele.
Mi nakukatia by the way.
Okay.
So, are you interested to get to know me? Because I am interested to get to know you. Unless you're not interested to get to know me. I like the chase, but when it gets a bit too disrespectful on my side, I remove myself. So, are you interested to get to know me?
Okay. Where?
Wadau, baada ya interview na Miss P pale kuenda viral na kuweza kuonyesha kwamba kuna venye ambavyo mwanadada alikuwa amemkufia Oga Obinna pale, na baadaye tuweza kuona Oga Obinna pia kwenye interview akiwa pamoja na Diaperman, akiwa pamoja na Pamela Island, waliweza kumpigia huyu mwanadada, na ikawa kwamba venye ambavyo Oga Obinna alikuwa ana behave pale, hata ikawa kwamba alikuwa akizungumza na Miss P akiwa ameinua mguu juu, yani mapenzi yalikuwa yameshika nare pale. So wadau, baada ya huyu mwanadada kwenda mbele na kushare that video ya Oga Obinna akimasaji pale, na kulingana jinsi ambavyo walionekana, aliweza kusema kwamba walienda out kwa sababu walikuwa wamemisiana pale. Iliweza kufanya Wakenya kuweza comment hivi. Tumbila alisema ngoma iendanishe na kipindi. Jackie Ogaga akaweza kuachilia love emoji pale, na kuna anaitwa MC Wagona anasema the interviewer and the interviewee ni mbaya. Levian akasema kama umeamka fiti leo saina, lakini story ya Oga Obinna eti ana date Miss P ni noma sana, huyu achunge asililie choo. Na kuna anaitwa Zidela alisema sisi wa TikTok tuliona kitambo, na Popcorn alisema Willy Paul aliharibu Miss P motherboard. Na kuna huyo anaitwa Sevaka alisema ukiulizwa umetoa wapi namba yangu, mtu huwa anajibu aje? Kwa sababu huyu mwanadada nimekuwa nikimtaka sana, lakini nimeona ametoka soko. Na Yanuel alisema Willy Paul si aliharibu Miss P motherboard, sasa Oga Obinna anaenda kufanya nini pale? Carlos na akasema Obinna anajifanya hacheki mpaka mwisho anacheka, this is a trap Obinna. Na Kenya Daily Updates wakasema karibu Nairobi, ambapo tumeona kwamba Oga Obinna ameamua kuchukua ex girlfriend wa mtu pale.
Na Kate akasema unaruka dash unakanyanga dash ndio hii. Na last kuna huyu anafahamika kama kwa hiyo alisema tungoje sasa recording yake akiwa kwa gari atupe update. Wadau, what's your comments about his story ya Oga Obinna kwenda mbele na kudeclare kwamba hu mwanadada ni official girlfriend wa kwake?